Tunaanza na habari za kitaifa. Rais mpya wa awamu ya saba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein ameapishwa rasmi kwa rais wa Zanzibar kwa kipindi cha mwaka 2010 hadi 2015. Mwandishi wetu Faruk Karim anaripoti zaidi kutoka Zanzibar.
Sherehe hizo za aina yake zilizoweka historia kubwa ya Zanzibar zilihudhuriwa na wananchi wa Zanzibar walioweka tofauti zao na vyama pembeni na wanachama wote wa chama cha wananchi CUF na CCM kuungana pamoja kusherehekea na kushuhudia Dr.
Hizo za aina yake na historia kubwa ya Zanzibar maelfu ya wananchi wa Zanzibar tofauti zao za kisiasa na vyama pembeni, na wanachama wote wa chama cha wananchi CUF na CCM pamoja kusherehekea na kushuhudia Dr.
Shein kutoka Chama cha Mapinduzi akiapishwa na Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Hamid Mahmud saa 4 kasoro dakika 10 na baadaye ya kiapo kukabidhiwa zana za vitendea kazi na Rais Karume.
Shein kutoka Chama cha Mapinduzi akiapishwa na Jaji saa 4 kasoro dakika 10 na baadaye kukabidhiwa zana za vitendea kazi na Rais Karume.
Mimi Dr. Ali Shein naapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kutetea katiba ya Zanzibar na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Dr. Ali Mohamed Shein nitatekeleza kazi zangu za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uaminifu na uadilifu na kutimiza wajibu wangu kwa moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba na sheria, nikiongozwa na haki, mila na desturi za Zanzibar, bila kushawishiwa, uoga, upendeleo au chuki, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mapema rais anamaliza muda wake, Dr. Amani Abeid Karume aliwasili uwanja huo wa Amaan na kukagua gwaride la vikosi vya ulinzi na usalama na kupiga mizinga 21 na kushushwa kwa bendera yake ya urais saa 4 kasorobo na kuashiria kumalizika kwa utawala wake wa miaka 10, ambapo baadaye Dr. Shein naye alikagua gwaride na kupiga mizinga 21 na kushuhudia bendera ya rais ikipandishwa. Baadaye viongozi wa dini Sheikh Hamis Haji, kaimu kadhi mkuu, kasisi wa madhehebu ya Anglikana Messi Wilfred na askofu mkuu Anglikana Zanzibar Agostino Shayo waliomba dua za baraka kwa rais na wananchi wa Zanzibar.
Ya Rabbi, kwako wewe tu ndiye tunayekuomba na kukutegemea. Ya Rabbi, sisi waja wako ambao ni dhalili kwako, tunakuomba umjalie mja wako huyu tuliyemkusudia katika dua hii, Dr. Ali Mohamed Shein, ambaye naye vile vile ni dhalili kwako, mnyenyekevu na mwenye kukuamini wewe Mwenyezi Mungu mmoja pamoja na mitume yako yote, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho. Ya Rabbi, mjalie mja wako huyu aweze kuimiliki dhamana uliomkabidhi ya urais wa serikali ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kumwezesha kuwaongoza waja wako wa visiwa hivi viwili vya Zanzibar na kuulinda na kuuenzi udugu wa Tanzania.
Kutatokea rais atakayetawala kwa uadilifu, nao viongozi wataongoza kwa kufuata haki. Kila mmoja atapata mahali pa kujikinga na upepo na mahali pa kujificha wakati wa tufani. Watakuwa kama vijito vya maji, kama kivuli cha mwamba. Macho hayatafumbwa tena, masikio yatabaki wazi. Wafanyao mambo kwa hamaki wataamua kwa busara. Wenye vigugumizi wataongea sawasawa, wala walaghai hawataitwa tena waheshimiwa.
Akiongea na wananchi baada ya kumaliza kula kiapo, Dr. Shein alisisitiza azma yake kuitumikia serikali mpya ya kitaifa na kushirikiana na wananchi wote kuijenga Zanzibar mpya.
Katika sehemu tulizopita bila ya kusimama, wagombea wa vyama vyote, wananchi kwa mamia, mliacha shughuli zenu na kutusubiri hata baada ya kiza kuingia. Mlitamani angalau mtuone na kutupungia mikono. Mambo yote hayo yalidhihirisha upendo mkubwa na mshikamano wenu kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wa chama cha CUF na mambo mengine vilikuwa vinashindana kwa uchaguzi huu. Ahadi yangu kwenu ni kwa nitafanya kila lililo ndani ya uwezo wangu nitimize matarajio yenu katika kunichagua niongoze Zanzibar.
Sherehe hizo katika uwanja huu wa Amaan zilihudhuriwa na viongozi mbalimbali kama Rais Jakaya Kikwete, Waziri Mkuu Mizengo Pinda, Marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano Ali Hassan Mwinyi na Benjamin Mkapa na Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Salmin Amour Juma na viongozi wengine wa serikali zote mbili za Muungano na ile ya Zanzibar, pamoja na viongozi na wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama, pia wanasiasa kama Maalim Seif Sharif Hamad. Huku vivutio vikubwa katika sherehe hizo ilikuwa ni pale mlinzi wa Rais Karume alipoondoka na kuhamia kwa Dr. Shein, na kitendo cha mwisho cha Dr. Shein kuondoka katika gari alolijia Rais Karume. Na baadaye Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alimaliza muda wake Dr. Amani Abeid Karume akiwa na mkewe Mama Shadia Karume kuondoka na gari lingine. Kiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Wilbrod Slaa ametishia kutoyakubali matokeo ya kura ya urais yanayotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa madai kuwa zimeibiwa na kuitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufuta uchaguzi wa urais na kuitisha uchaguzi mwingine. Dr. Slaa amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema amewataja baadhi ya watu ambao amedai waliwahi kukaa kikao kusuka mpango wa kuiba kura.
Ili kunusuru ngazi za kata, majimbo na taifa kwa ujumla kwenda na upinzani. Katika kikao cha ndani tulichokaa tarehe 16 mwezi wa 10 la Cairo Hotel na waheshimiwa waandamizi na makada wa Chama cha Mapinduzi, jumla ya watu 30, kwa kutaja baadhi: Mheshimiwa JK Kikwete, Mheshimiwa Rostam Aziz, Mheshimiwa Edward Lowassa, Ndugu Christopher M. Gachuma, Ndugu Ridhiwani Kikwete. Katika akili za kawaida humshangai kuwepo katika kikao Kikwete, kwa sababu alirudi Mwanza mara kadhaa na tarehe hizo tuna taarifa alikuwepo. Rostam Aziz ndiye aliyemuingiza Kikwete madarakani mwaka 2005. Hatushangai kama saizi wako pamoja, na juzi alipoenda alimnyanyua mkono, pamoja na kwamba anatuhumiwa kwa mambo mengi ya EPA na kadhalika. Christopher Gachuma ni mwenyekiti nafikiri wa mkoa mahali. Barua inaandikwa na ofisa wa serikali. Tumeandika barua, tume haijajibu. Kutoa taarifa mara moja kwa vyombo vya dola, polisi kutovumilia vikundi vya watu, hasa mara baada ya kupiga kura na kuwatawanya. Kupiga polisi, kutovumilia vikundi. Imetokea kwenye mkutano niliohutubia mimi Mbeya.
Akiongea na wanahabari, mmoja wa waliotajwa kupanga njama za kuiba kura, Ridhiwani Kikwete, amekanusha kuwepo kwenye mkutano huo.
Lakini nataka niwaambieni Watanzania wenzangu kupitia nyinyi waandishi kwamba habari hizi si za kweli kabisa. Na ukweli wa jambo lenyewe au tuseme uongo wa jambo lenyewe ni kwamba kwanza, jamani, mimi sijawahi kwenda Mwanza katika tarehe hizo anazosema huyu mheshimiwa huyu ambaye mimi namuita mzee wangu. Sijawahi kwenda tarehe hizo. Lakini pamoja na yote hayo, hapo la Cairo penyewe anapopasema mimi sijawahi kuingia wala hata kufika huko ndani zaidi ya kuiona tu la Cairo kwa nje. Kwa sasa nashangaa anaposema kwamba mimi nimekwenda. Lakini pamoja na yote hayo, ukitaka kuona kwamba mambo haya mengine ni ya kizushi, hivi kweli Mheshimiwa Rais anaweza kwenda la Cairo alafu akashiriki kwenye kikao watu wasijue la Cairo? Alafu wafu wakubwa hao wanapokutana makada tena anasema kwa namba makada 30. La Cairo pale ninavyoiona hoteli yenyewe ile pale atakaa wapi na makada hao 30 watu wasijue?
Kuhusu kusitisha matangazo ya matokeo hayo, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Lewis Makame amesema
Basi tulinganishe hayo ya kwake na ya kwetu. Halafu usahau vile vile kwamba yakiingia, kazi yetu ni kuhakiki. Kwa hiyo kukiwa kumekuwa na makosa huko, sisi tuna kazi ya kurekebisha na kuhakiki. Kwa hiyo pengine matokeo alionayo yeye kwa vyovyote alikuwa hajahakia, maana anayehakiki sio msimamizi wa uchaguzi, ni tume.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeendelea kutangaza matokeo ya kura ya urais, ambapo mgombea urais kwa tiketi ya CCM ameendelea kuongoza katika idadi kubwa ya majimbo akifuatiwa na mgombea wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti zaidi.
Kwa mujibu wa matokeo hayo ya kura za urais katika majimbo yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ni zaidi ya majimbo 200, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete ameongoza Katika majimbo zaidi ya 160, wakati mgombea urais wa tiketi ya chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba akiwa ameongoza kwa zaidi ya majimbo 20, na watatu, nafasi ya tatu ikishikwa na mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Dr. Willibrod Slaa ambaye yeye ameongoza kwa zaidi ya majimbo 7. Aidha, katika matokeo hayo yanayotangazwa na jaji mstaafu Lewis Makame pamoja na makamu mwenyekiti Jaji Omar Makungu, kwa pamoja wamesema tume hiyo itajitahidi kufanya kila liwezekanayo ili kumaliza kutangaza matokeo hayo kwa muda mfupi, na kuwaambia waandishi wa habari kwamba tume katika kipindi hiki imejitahidi kuweka utaratibu mzuri ambao umewezesha kuanza kutangaza matangazo hayo mapema zaidi ukilinganisha na uchaguzi uliopita wa mwaka 2005. Aidha, makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Lewis Makame amesema tume hiyo itajitahidi kufanya haraka iwezekanavyo ili kumaliza kutangaza matokeo hayo kwa kipindi kifupi, na kuahidi kwamba tume hiyo imejidhatiti kuboresha mfumo mzima wa utoaji wa matokeo ya katika kura za majimbo, ambapo amesisitiza kwamba katika kipindi cha uchaguzi wa mwaka huu 2010 tume hiyo imejitahidi kutangaza matokeo mapema zaidi ukilinganisha na matokeo ya mwaka 2005. Kutoka katika ukumbi wa Serengeti katikati ya jiji la Dar es Salaam, Henry Mabumo wa ITV.
Kwa mara ya kwanza mkoa wa Singida umepata mbunge wa kuwakilisha chama cha upinzani tokea vyama vingi kuanzishwa hapa nchini. Kwa habari zaidi na Elisante Mkumbo kutoka Singida.
Akitangaza matokeo ya uchaguzi wa ubunge wa Singida Mashariki, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo Bi Iluminata Mwenda amesema Bwana Tundu Antipas Lissu wa Chadema amepata kura 13,787 sawa na asilimia 52.8.
Wa kwanza alikuwa Njau Jonathan Andrew wa Chama cha Mapinduzi ambaye amepata kura 12,161 sawa na asilimia 46.6 ya kura halali zilizopigwa. Lissu Tundu Antipas Mughwai wa Chadema ambaye amepata kura 13,787 sawa na asilimia 52.8 ya kura halali zilizopigwa. Mukandi Abdalla Mohamed wa CUF ambaye amepata kura 139 sawa na asilimia 0.5. Kwa ajili hiyo basi, sheria inatutaka yule aliyepata kura nyingi kuwa ndiye amechukua hiyo nafasi. Kwa ajili namtangaza Bwana Lissu Tundu Antipas Mughwai wa Chadema.
Kwa upande wao wabunge wa majimbo hayo walioshinda wamesema wameshinda kwa sababu ya hoja yao, hata watahakikisha wanafuata sheria zote ili kuweza kukuza maendeleo ya jimbo yao.
Kile ambacho nimekisema siku zote, wategemee utetezi, wategemee msemaji wao mkuu, wategemee kwamba nitawapigania siku zote, wategemee hakuna kurudi nyuma, wategemee kwamba hawatateswa. Yale yote ambayo tuliyazungumza kwenye kampeni, ufisadi, uonevu wa wananchi, unyang'anyi wa mali za wananchi, wategemee kwamba kwa miaka 5 ya ubunge wangu ni vitu ambavyo nitahakikisha havitokei. Na vile vile kwa Watanzania nafikiri Lissu yuko anaenda bungeni. Yale ambayo Lissu ameyapigania kwa miaka 15 sasa yanapata ukumbi, yanaingia kwenye ukumbi wa bunge.
Ukiwa unachaguliwa mfululizo mara ya tatu, ukitoka hapo ni lazima kwanza ukasali, umshukuru Mungu, uwashukuru wapiga kura wako kwa imani kwako na kwa chama chako. Wamenitendea heshima kubwa sana. Lakini la pili, Chama cha Mapinduzi katika jimbo langu la Singida Kaskazini, jimbo ambalo ndo lina viti, lina wapiga kura wengi kuliko wote mkoa wa Singida, jimbo ambalo lilikuwa na vituo vya wapigaji kura vingi kuliko wote katika mkoa wa Singida, jimbo ambalo kwa kweli ndio linaloongoza kwa kilimo katika mkoa wa Singida na mambo mengine mengi. Ninayo heshima kuwa kiongozi wake.
Wananchi waliofika ili kufahamu matokeo hayo wamesubiri kwa zaidi ya siku tatu, huku wakiwa wanalala papo hapo, na wametupia lawama msimamizi wa jimbo la uchaguzi la halmashauri ya wilaya ya Singida kwa kuchelewesha kutoa matokeo hayo.
Jana hapa tunasubiria matokeo ya mgombea wetu na bado hatujapata mpaka sasa hivi, ila tunaonyesha uvumilivu Mshikamano kama chama chetu kinavyokuwa kwamba mshikamano People's.